Ulifikiria nini kufanya hivyo bila kunishirikisha? Hivi unatambua madhara ulichokifanya? Unatambua eh? Na ndio maana hukunishirikisha. Umemsahau Mungu wako na kwenda kuweka nadhiri kwenye mizimu. Hivi unafahamu maandiko kweli wewe? Eh? Maandiko yanasema na alaaniwe yoyote amtumainie mwanadamu na kusahau kwamba Mungu yupo na amtegemee yeye. Sasa basi, kwa hicho ulichokifanya inakubidi uwe makini sana. Ninaposema makini, nafikiri unanielewa. Kwa hiki ulichokifanya, ukiharibu, yatakayokupata ni makubwa sana. Siwezi kujua na yapi, lakini nakupa tahadhari tu kwamba kama hutakutana na kifo, basi madhara ya aina yoyote lazima yakupate. Nani alikwambia mume anachungwa? Eh? Uliona wapi mwanaume akachungwa? Wewe ulipaswa kumheshimu na kumtii mumeo na kumwonyesha upendo tu, lakini sio hicho ulichokifanya.
Mama.
Abe.
Yote aliyozungumza mimi nimeyafanya katika ndoa yangu, lakini haikutosha. Mwanaume akaamua kufanya maamuzi ambayo nadhani ushajua na nilishakuelezea mitihani iliyonikuta katika ndoa yangu. Ili nimwamini, ni kitu gani ambacho kinaweza nikafanya nikamwamini? Ni hili, nilimfuata, nikamwelewesha, akanielewa na akaridhia kabisa tufanye hili swala. Inaonyesha dhahiri kwamba yeye kweli alikosea na hatorudia tena mimi kunisaliti. Je, nitamwamini kwa nini? Na tukafanya maamuzi haya.
Kwa maana hiyo sasa unamwamini, si ndio? 100%. Lakini angalia kitakachokuja kutokea mbele.
Sio mimi. Yeye akija akikeuka basi anaweza kazurika.
Mwanangu, mwanangu. Mwanangu.
Sio mimi. Mama, mimi naheshimu ndoa yangu na mheshimu mume wangu. Sijawahi kutoka nje ya ndoa mimi. Nikasema nenda nikamsaliti mume wangu. Sija kukifanya hicho kitu. Yeye mwanaume mwenye kiherehere chake asiyoridhika na mwanamke mmoja akaamua kunisaliti. Mama, mimi nimekuelewa tu. Umesikia wangu? Basi mimi nitakizingatia. Usijali kuhusu hilo.
Nakusikitikia sana mwanangu, na ninakuhurumia mno.
Mama, wala usijali kuhusu hilo. Nimeamua mimi mwenyewe. Mimi niache niende.
Sawa.
Haya mama. Bye.
Ila kumbuka kwamba kuteleza kwa binadamu ni mahali pake. Wakati wote unaweza kuteleza. Sawa mwanangu?
Sawa. Ila kila ninachokifanya natambua.
Sawa.
Haya.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa, nalia NADHIRI kifungo cha roho.
Hivi unajua mimi sikulala nyumbani usiku wa kuamkia leo.
Umelala wapi shoga yangu?
Nilimdanganya mume wangu kuna issue naifuatilia, lakini kiukweli nimemsaliti.
Umemsaliti?
Nilikuwa guest jana.
Unaongea ni kweli kabisa?
Kutoka moyoni. Nikufichie nini? Nawe ni rafiki yangu na jirani yangu.
Hapa ninachofia, si unamjua vizuri mume wangu jinsi alivyo, jinsi alivyokuwa mtata, palipo na hofu na uoga juu, sina amani.
Shoga yangu, yamekusibu yapi mpaka ukatoka hapa mguu wako mpaka kwenda kumsaliti mumeo ukaingia gesti bila hata uoga, wakati wewe ni mke wa mtu?
Yaache hayo, ni stori ndefu sana hiyo, naomba tuache kwa kumi kwanza. Mimi ninachoomba, jioni mume wangu atakaporudi, naomba tuwe pamoja, maana nahisi nitachezea kipigo.
Hayo nao mazito shoga yangu, ila mume wako hajaonyesha tofauti yoyote. Ameamka asubuhi, pilika pilika zake hapa na pale, mlango akaufunga akaondoka. Mimi kabisa.
Wewe usinidanganye, hajaonyesha udhaifu wowote.
Ndio maana nikakuuliza amekufanyia baya gani mpaka ukamsaliti.
Nilishakwambia ni stori ndefu,
Sawa, kwa sababu wewe ndio unaijua na ndio maana nyumba zikaekwa milango na madirisha kuficha siri zilizomo ndani, sawa? Ila iko hivi, dada, uwe na kifua. Wewe ni mwanamke, hakuna kitu kibaya kama maumivu. Jaribu kuficha kitu moyoni mwako, asijue. Akijua dada, mimi sijui utaniweka wapi.
na hicho ndo ninachokihofia. Sasa mi niache niende, baadaye nikirudi naomba basi ufanye hivyo, sawa?
Mimi nitakufichia siri shoga yangu, usije ukaja kujiachia ukajisahaulisha, dada umwambie mume wangu nimekusaliti. Dada, nitakuwa nimepauka kama nimemwagiwa maji ya shombo.
Sawa.
Safari njema, salimie Peti.
Ah, ni siri yako basi.
Sawa, usijali.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika.
Mke wangu, una nini? Jana hukulala nyumbani, hofu imekujaa, una tatizo gani? Eh? Sawa, kama una tatizo twende nyumbani. Mke wangu, ondoa hofu.
Love. Niambie.
Sijisikii sawa.
Hmm?
Sijisikii sawa.
Pole. Love atakuwa sawa. Nafurahi.
Kuna kitu namnacho.
Nini love?
Tumaini.
Man, maembe umepata love, sawa? Mm. Halo. Hali mbaya? Ehe, mko wapi sasa hivi? Basi mimi nakuja hapo nyumbani sasa hivi. Sawa? Ah, okay, poa poa yawa. Ah. Na acha nitoke mara moja.
Ndio naenda kwa wewe haraka.
Hapana love, sio ara wangu. Hapa Jeff amenipigia simu, Natasha anaumwa sana.
Kwa hiyo wewe huyo Natasha, yani unamzuka kabisa na kushtuka na pressure. Natasha si ana mumewe? Yupo na mumewe.
Love, hii ni serious na mtu amenipigia simu ana matatizo. Na kwa nini anipigie simu mimi? Itakuwa nina umuhimu, acha tu niende love.
Sikatai, lakini Natasha yupo na mumewe. Na wewe upo na mimi hapa. Hata mimi pia mwenyewe unaniona hali yangu.
Mke wangu, sikiza nikwambie, mimi ni simu nimepigiwa ugonjwa. Siwezi kumuona mtu anapata matatizo, anapata ugonjwa afu mimi nikae tu hivi. Haiwezekani hata siku moja. Mimi inabidi niende, sawa? Inabidi uelewe tu mimi naenda.
NADHIRI kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa, Unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni, imeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu.
Pole mke wangu.
Hello, Mary.
Eh.
Amjua mara.
Pole. Pole. Pole.
Natasha. Pole. Mama, tatizo ni nini?
Kama unavyoona tatizo hilo hapo mke wangu. Ile simu ambayo nimepigiwa ndio hiyo hapo, nimeondoka haraka haraka kwa ajili ya tatizo hilo hapo.
Mmempeleka hospitali?
Naona ili swala sio la hospitali kabisa.
Natasha.
Pole pole.
Pole. Samehe. Pole.
Mary. Unajua mimi nachanganyikiwa jamani. Mke wangu anateseka sana. Sielewi tunafanya nini.
Na kufanya ni kumpeleka hospitali. Wenzenu anaumia.
Mimi naona labda tatizo hili fumbuzi lake ni Fatuma tu.
Fatuma? Fatuma anahusika nini na mgonjwa? Mtu anaumia mnasema tafute Fatuma. Fatuma ni nani?
Nisikize mimi. Mimi naona hiyo ndo wazo. Tutaenda juu huko huko. Tutajua Fatuma ni nani kuliko kuendelea kukaa hapa. Mke wangu anateseka jamani. Bro.
Kosa tunafanyaje jamani sasa hivi? Huu ni usiku. Hatuwezi sasa hizi kumtoa mgonjwa na kumpeleka. Na maana atabaki hivi hivi mpaka kesho akiwa anaumia.
Sasa nyie mnaona tutafanya nini hapa? Basi chagueni moja ambalo tunaweza kumsaidia.
Mary, naomba kainjike maji ya moto, labda tukimkanda kanda inaweza ikamsaidia.
Tanasha, pole.
Mary, fanya hivyo basi.
Nitarudi.
Fanya hivyo. Pole mama. Bro. Bro, mke
Shida ni hizo imani zenu jamani. Da. Lakini mimi naona kusolve hilo tatizo ni kwenda ile sehemu ambayo mmelipatia.
Inabidi tufanye hivyo Mary. Inabidi tufanye hivyo. Mke wangu anateseka sana.
NADHIRI kifunga cha roho, tulifunga mizimu ya mababu.
Familia yangu, rafiki zangu, ndugu zangu, nilikuwa natamani na nikitembea barabarani naamini na ndugu, nina watu wanaonipenda. Mke wangu Mary, rafiki yangu kipenzi, shemeji yangu, rafiki yangu wa dhati, rafiki yangu wa damu, rafiki yangu ambaye nilikuwa nikikosa hata pesa ya kula ananipa. Ni mtu ambaye nilikupenda sana, nikakuthamini, nikakuheshimu, ukanipenda, ukanithamini na ukaniheshimu pia. Lakini sijui utu ulikwenda wapi, ukanifanyia vitu ambavyo sikutegemea. Kama wewe brother, kaka yangu wa damu, unaweza kumfanyia mimi. By the way, nikupe pongezi, umepata mke mzuri sana, mke ambaye Kila mwanamume rijali angetamani kuwa naye. Labda nikwambie tu ambalo ulikuwa ufahamu. Pia nichukue nafasi hii kukuomba msamaha. Bro, nimefanya makosa. Nimetembea na mke wako, lakini haikuwa dhamira. Ile ni pombe ikafanya imetokea vile ambapo imetokea. Sidhani kama angelikuwa mke wangu mimi yeye angekataa kama huyo alipokuwa hataki. Ilikuwa ni trick. It was trick. It was a trick. Love. Love. Nilikupenda sana. Nilihisi wewe ndo kila kitu katika maisha. Wanawake wote waliokuwa nje sikuwathamini. Nilikuona wewe tu. Wewe tu peke yako. Lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa mpumbavu. Mpumbavu kuthamini wewe na kuheshimu pia. Sikujua kabisa kama kabla ya mimi kukujua, kabla ya mimi kuanza mahusiano na wewe, ulikuwa tayari una mahusiano na rafiki yangu kipenzi. Na ningejua hakika nisingekubali kukuoa. Shemeji, asi unajua kama ujauzito ni wa mume wako? Labda niseme kitu kimoja. Kwa nini ilikuwa rahisi kumsamehe Bi Mary baada ya kujua ana mahusiano na rafiki yangu kipenzi? Ni huo ujauzito. Ujauzito ulinifanya nisikuache, kwa sababu sikutaka siku moja mtoto wangu ambaye nilikuwa namlilia siku zote aje ajue kwamba mama yake ameshawahi kufanya upumbavu, tena upumbavu wa rafiki wa baba yake kipenzi. Lakini kumbe nilikuwa mjinga. Nilikuwa mjinga sana. Sasa labda niseme tu kitu kimoja. Siwezi kulea mimba ya mtu mwingine.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Nisamehe.
We sio binafsi. Hujikujua kama haya yangetokea? Hukujua? Shemeji, final namwacha kwenu. Kuanzia leo hii, Mary, Mary, Mary Dismas sio mke wangu.
Mume wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Nakwambia toka. Toka nyumbani kwangu.
Bibi, bibi mnisikilize.
Toka, toka, toka. Sina cha bibi wala nini. Toka, toka, toka. Nishakwambia mapema mimi. Toka. Hebu toka. Haya, umefanyaje tena?
Bibi,
Si nimekwambia wewe? Silikuuliza mara kumi kumi hapa kama hutaweza nadhiri. Wewe ukawa wa kwanza kabisa, mimi bibi nampenda mume wangu lazima uweke nadhiri. Leo kavunja nani kama sio wewe? Nimekwambia ondoka, ondoka nyumbani kwangu. Usinitie mkosi na balaa. Nilishakwambia mimi kama hutaweza. Na mambo haya nadhiri mimi nilikuwa nishaacha siku nyingi. Ukanibembeleza mjukuu wangu, mume wangu nampenda sana, naweka nadhiri nikakukubalia. Leo wewe ulianza kuweka nadhiri ndio wewe wa kwanza kuivunja. Je, sitaki, nishakwambia ondoka zako, sikutaki hata kukuona hapa nyumbani kwangu.
bibi, sio dhamira yangu, bahati mbaya.
Bahati mbaya kwenda kulala na mume wa mtu, tena rafiki wa mume wako. Kwa maana umeenda kulipiza, si ndio? Sasa wewe uliolipiza na mume wako, nani ambaye ameathirika? Muangalie vile.
Bibi, napata tabu, vinaniuma, naomba unisaidie.
Usaidie. Wakati unaenda kupinduliwa kwa gesti mimi nilikuwepo? Si umeenda mwenyewe? Lakini mimi sijakuuliza mara kumi kumi hapa, utaweza mjukuu wangu? Bibi nitaweza, utaweza, nitaweza. Sasa wewe ulioweza ndio ulioshindwa. Sasa na unaweka nadhiri na hela ya mkopo. Kiko wapi sasa? Kiko wapi kilichokutokea? Muangalie vile. Mambo mengine mwayafikirie ndio myatende, sio unatenda jambo bila kufikiria. Madhara yake sasa ndiyo haya. Pumbavu kabisa wewe. Umalaya tu ndio ulioweka mbele. Unaona hiki kidude hiki. Pete hii ilikuwa sivai, nilikuwa nishaacha siku nyingi kuweka nadhiri kwa watu. Ukanilazimisha mpaka nikaweka. Sasa leo hii nenda mwenyewe, mwana kwenda, nenda utaenda kuweka mwenyewe, mimi siendi. Ukifika utajua la kufanya kama nilivyokuelekeza mwanzo, utaenda kumalizia mwenyewe. Litakalo kukuta utajua mwenyewe. Na usipoweza kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa, unaweza ukatoka madonda mwili mzima. Sasa shauri yako. Na nusu. Nenda tena, utaenda mwenyewe, mimi siendi huko. Nenda mwenyewe, toka, sije kukumwagia bakuli zima mimi. Waenda zako. Uuzi kabisa we.
Ni heri kutumia akili za kukopa kuliko kutumia akili za kuazima. Mtu yoyote anayeweka ahadi au nadhiri isiyokuwa na mwisho wake hana tofauti na mtu anayemwahidi mwanamke au msichana kuwa atamuoa wakati yuko kwenye uwanja wa vita. Hata shetani mwenyewe amewaahidi watu wake vitu vingi sana, lakini hajawahi kuvitimiza. Kwa sasa sina tofauti na mtu aliyefungwa kifungo cha nje. Maisha yangu kwa mipaka, najuta kuweka ahadi iliyonitia kitanzini. Yaani nimejikanga kwa mafuta yangu mwenyewe. Nisamehe sana mume wangu, haikuwa kusudio langu. Nilijikuta natumia sana hisia
Ngozi na banduka
kuliko kutumia vizuri akili yangu.
naliari nadiri kifungo cha roho. Umeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni. Umeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni.
Kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa hilo ndiyo kosa kubwa zaidi. Nisamehe sana mume wangu, nisamehe sana kipenzi changu kwa haya yote yaliyotokea.
Enyi wanandoa, sikilizeni. Kifo ndicho meuzi wenu. Enyi wanandoa, sikilizeni. Mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi. Mara mkivunja, kifo ndicho Cha roho hakiishi. Nadhiri, nadhiri.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wa kuweka nadhiri.
Kwa kweli hadithi hii ina fundisho ndani yake, lakini nilikuwa naomba unisaidie, maana familia ya mke wangu imeng'ang'ania jambo hili, na nisipoweza kulifanya jambo hili mke wangu anaweza kuondoka. Tafadhali naomba utusaidie tuweze kuweka nadhiri, na hakika masharti sisi tutayaweza.
Mbona mkeo na familia yake wanajua, nilishawaambia, ila tofauti yako wewe na wale, kwa sababu wewe nimekwambia ukweli na nimekwambia chanzo ni nini, wao sikuwaambia.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kuweza kutusaidia?
Hili jambo haliwezekani kwa sababu mizimu ilishakasirika na bibi alisema tuseke tena nadhiri. Mimi siwezi kuwekea nadhiri. Nachokuhusia, wakae vizuri na mke wako, maana wewe na mke wako sio wasafi. Mapenzi yalindwi na dawa, yanalindwa na upendo na uaminifu. Nadhiri ni kifungo cha roho.
Sawa, nimekuelewa na uwe na wakati mwema.
Unaweza ukaenda.
Enyi wanandoa, sikilizeni, kifo ndicho meuzi wenu. Enyi wanandoa, sikilizeni, mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja kifo ndicho
Ndugu yangu, na haya ndio yamejiri huko ambako tumeenda kwenye nadhiri. Kwa kweli nimechoka sana, ndani ya kushikiki wala kukamatiki.
Bro, yani nilijua kabisa kama litatokea.
Sijakuelewa, unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kwa sababu mimi ni mwanga hilo swala na limeshawahi kunitokea kabla, kwa hiyo sina ugeni kabisa na hilo swala.
Stori ya kwako wewe, yaani unataka kumaanisha kwamba hadithi ambayo mganga ametuambia ilikuwa na kuhusu wewe?
Yes, mimi ni muongoni wa watu kabisa.
Yaani ndo maana mimi nilikuwa najiuliza muda wote, huu ugumu unatokea wapi? Kumbe kuna mshenzi yupo tu anajua kila kitu kinachoendelea, ila kajikausha. Mimi nahangaika, nachoma mafuta, nawasha halia yangu, kila siku mganga anatuzungusha. Mara hawa wako tayari, mara oh, nendeni mkajifikirie tena upya ndo mji. Kumbe kuna jitu limekaa linaelewa mchezo mzima, kila kitu linajua, tena ndo sababu ya mambo kuwa magumu. Afu limekaa tu liangalie misikio kagombalima, linaniuzi, linanikera. Yaani we baba wewe, yani ndo maana nilikuwa nafikiria kwa nini kaja kutoa barua afu kakaa kajikausha, asemi chochote, hata kusema basi aje alambe hata mwiko wapi? Mpaka watu wanachukua sufuria wanakwangua na ukoko wanakula, yeye limekaa tu kama jinga, yani kama bolizozo alijielewi. Yani wewe utakuwa na matatizo wewe.
Sasa mjomba, maneno gani hayo unazungumza?
Kwa hiyo mimi nazungumza maneno ya ajabu leo eh? Haya, nipe ya kwako hayo mazuri, mimi nizungumze. Kwa maana wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, mimi ndo mdogo kwako. Nipe hayo maneno.
Bro, Mimi sina kinyongo na wewe na wala sina ugomvi na wewe, ila nikutakie ndoa njema.
Achana nalo lile. Oh, unalielewa lile? Limekaa kama gombalima, halieleweki kama bolizozo, jinga jinga, teke teke.
Eh?
Ile itakuwa lina akili timamu lile, na sio akili timamu tu, atakuwa pia ana matatizo ya something. Twende ndani, kuna kikao cha familia tena kizito kizito haswa. Twende tukaongee huko, mkeo huko kacha chamaa, anapanga panga vitu na usikute vingine kashavunja saizi, maana hasira zake nazijua, mpo wangu yule achelewi.
Twende.
Hi? Wewe vipi wewe? Mimi nitangulie? Tangulia wewe nikuone hapa unaenda. Maana siku hizi sikuelewi. Naweza nikakuacha hapo ukanikimbia. Twende huko. Liangalie. Kanya ni ngwengo.
Enyi wanandoa, sikilizeni, kifo ndicho meuzi wenu.
Enyi wanandoa, sikilizeni,
Mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja
kifo ndicho enchuzi wenu.
Nadhiri, kifungo cha roho
hakiishi.
Nadhiri, nadhiri.